Roho akishakuwa juu yako anakupa functionality, anakupa utendaji, anakupa hali, anakupa aina ya maisha.
Yes. Yes. Amen.
You get my point?
Amen.
Roho iko juu yako. Amen.
Amen.
Sasa Yesu alipokuwa anakwenda mlimani kuomba, amen.
Amen.
Kumbuka, unapokuwa unaomba una activate, unaipa roho nguvu. Nimeeleweka vizuri?
Amen.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa akienda kuomba, amen.
Amen.
My God. Yesu alipokuwa akienda kufanyaje?
Kuomba.
Anaipa nguvu roho iliyoko juu yake.
Yes.
Are you listening?
Amen.
Kwa hiyo sasa kama hiyo roho ilikuwa inafanya miujiza miwili, baada ya kufunga na kuomba inafanya miujiza 100.
Yes.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Sasa kuna watu hapa huwa wanaomba na kufunga, sema ehe, bila kujua ni roho gani iko juu yao.
Uh-huh. Yes.
Yaani saa ukiomba na kufunga bila kujua ni roho gani iko juu yako, elewa kwamba una activate hiyo roho. That's why akitokea mzinzi hapa akafunga na kuomba, akafikiria namwomba Mungu, kumbe juu yako na roho ya ulevi, atakunywa pombe mpaka utashangaa. Tafuta watu wanaoomba wenye dhambi uone kama alikuwa na roho ya umbea, akianza kufunga na kuomba, hiyo roho inakuwa active zaidi. Are you listening? Utashangaa anazidisha hiyo umbea. Kama alikuwa maskini, anajua roho iko juu yake ni umaskini. That's why sometimes unashangaa watu wanaomba sana, ndio maisha yanaanza kuharibika. Amen. It means ana activate hiyo roho iliko juu yake. Tafuta pastor ambaye ni muuni anayefunga na kuomba. Ala, la, la, la. Ya, atakuwa muuni kuliko wauni wote. Punga mkono kama uko hapo. Make a search. Tafuta mtu ambaye ishakuwa anampenda Mungu, then roho anaomba na kufunga, then ndani yake kuna roho ya ukorofi, atakuwa mkorofi mpaka utaogopa. Make a search. Huyu jamaa mbona anajua maandiko, anaomba sana, lakini mbona analewa, analala baa. Kwa kadri anavyoomba ana activate hiyo nini? Hiyo spirit. Unasikia chongea? Kwa lazima ujue sasa hivi tunapokwenda kuomba ni roho gani iko juu yako. Is it a spirit of the Lord or evil spirit?